Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mr. Bodyguard. Bado tuko na mtaalamu wetu Bwana Mchafu, na mwisho wa siku ni kwamba Rahma alionekanika kwamba amekubali kundoa ipite, na mwisho wa siku tukawa tunaona kwamba katika cheti alichokuwa ameachiwa na Bwana Mchafu saini ilikuwa imeshapigwa. Sasa alivyosema kwamba ndio nimekubali, kisha akapeleka macho yake kwa mchungaji. Mchafu alibaki pale pale akiwa amesimama tu kama vile amegandishwa, huku kauli ya ndio nimekubali ikipenya vizuri kabisa moyoni mwake. Sasa nawatangaza kama mke na mume. Wakati sasa mchungaji akisema hayo, huku nako ilionekana saini ya Rahma juu ya cheti cha ndoa akiwa kama mke wa Mchafu na Mchafu akiwa kama mume. Sasa Rahma, umeua mama. Sasa wewe ni mke wa nani hapo? Ishosti tuambie. Basi twende moja kwa moja ndani ya sehemu ya 4, tutajua kwamba alikubali kuwa mke wa nani. Mtunzi ni Salma Ramadhan, mimi ni director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix kwa burudani zaidi. Channel pia iitwayo Simulizi Fupi by Simulizi Mix, kwa burudani pia hutakosa. Lakini ukiwa na Android application inaitwa SMX hapo mzee mzima, basi huko utakuwa unapata simulizi zetu bila hata kusubiri, kwa sababu zinakuwa zinapatikana mwanzo mpaka mwisho. Kilichoendelea, twende pamoja ndani ya sehemu ya 4 kujua nini kiliendelea. Karatasi ile ilikuwa ndani kabisa ya dokumenti za siri zilizokuwa ndani ya sefu, na sefu hiyo ilikuwa ndani ya ukuta wa chumba cha Rahma. Fredi alimsogelea Rahma na kumbusu, huku watu wakiwa wanapiga makofi kuwapongeza kwa hatua ile kubwa kwelikweli na nzito ambayo walikuwa wameweza kuifikia katika maisha yao. Walimaliza kufanya hicho walichokuwa wanakifanya na kuwageukia watu. Rahma hakumuona Mchafu tena pale alipokuwa amesimama mwanzo, aliangaza macho yake na bado hakumuona kabisa. Mwishowe alimuona Samia ambaye alikuwa akielekea nyuma ya jumba lao. Hongereni, alikuja Dr. Shania na kumpatia mkono Fredi, kisha akamkumbatia binti yake. Hongera mama eh. Alisema hayo huku akili ya Ayman Suleiman ilikuwa inamtizama binti yake huku akilia, kwani alijua kabisa kwamba ameidhulumu sana nafsi ya binti yake tu kwa kumtaka aolewe na mwanaume asiyempenda. Tena Rahma alitabasamu tu alipomtizama babake, japo tabasamu lenyewe liligubikwa tu na machozi mazito sana. Samia aliingia ndani ya store ile ambayo ndani mwake alikuwa amehifadhiwa farasi kwa ajili ya zawadi kwa Rahma. Alikutana na kilio kilichokuwa kikikumbana na kwikwi kweli kweli na kufanya sauti isitoke. Alifuatilia sauti ile na hapo Mchafu alikuwa ameketi chini tu kwenye majani makavu akiwa analia tu, huku chupa mbili za Ameluda zikiwa ziko pembeni yake. Samia alinama na kumshika bega. Uko salama? Aliuliza Samia, na Mchafu alitikisa kichwa chake ishara ya hapana na kufungulia kilio zaidi. Sasa huyu bro kaenda wapi? Alijiuliza Harifa na kuweka mikono yake miwili kiunoni baada ya kuchoka kumtafuta Mchafu. Alitazama saa yake kwa kutoa mkono wake mmoja kiunoni na aligundua kwamba ilikuwa ni saa 12:20 za jioni. Aliangaza macho yake na alimuona Amra kwa mbele akiwa na yeye yuko busy tu akiwa na shanga shanga tu na kumtafuta mtu. Hude leo simwache sasa. Alimfuata Amra na kumshika kiuno kilichokuwa kiko wazi. Mambo, alimsalimia na kuzingata lips zake. Ndo nini hivyo unafanya? Aliuliza Amra na kutoa mkono wa Harifa kiunoni mwake. Harifa alitabasamu tu kisha akamsogelea taratibu kabisa na kumnongoneza kitu sikioni mwake. Umependeza leo, tena umependeza sana. Alimbusu shavuni kisha akajitoa na kumkonyeza hivi, alafu akaondoka akiwa ameweka mikono yake miwili mfukoni. Amra alibaki akiwa anamtizama juu mpaka chini. Huyu mwehu kichani? Alifuta shavu lake na kujiuliza, huyu dada naye kaenda wapi jamani? Samia alivua gauni lake na kubaki akiwa anasindilia pamoja na chupi tu mbele ya Mchafu. Aliinama na kuanza kumbusu Mchafu. Mimi naweza kukupoza machungu yako na ukamsahau kabisa Rahma. Sio rahisi, alijibu Mchafu, na alipoinua macho yake kumtizama Samia aligundua kwamba hana nguo tena. Ni rahisi, wewe fuata vile tu ambavyo mimi nafanya mimi na utaona jinsi ambavyo inavyokuwa rahisi. Alipeleka lips zake mdomoni mwa Mchafu na kuanza kumbusu mara kadhaa. Rahma alizidi kuangaza akiwa anamtizama Mchafu na Fredi alikuja kusimama nyuma yao. Bado unamtafuta huyo hawara wako? Rahma alishtuka na kugeuka nyuma. Tafadhali muda mwingine usije nyuma yangu, unanishtua eti. Alitaka kuondoka na Fredi alimkamata mkono wake na kuubinya kwa nguvu kweli kweli kisha akamsogelea. Mimi ndo mume wako na mimi ndo napanga kila kitu juu yako sasa eh. Hupaswi kabisa kunipa jibu lolote la kipuuzi tu pindi ninapokuwa nakuuliza swali. Unanielewa? Alimuuliza na kumvuta kwa nguvu.
Nini kinaendelea hapa? Aliuliza Aiman, na Fred alimwachia mkono Rahma haraka sana. Amna, tulikuwa tunaongea tu, si ndio mke wangu? Ndio, alijibu Rahma na kutabasamu kuashiria kwamba ni salama tu kwa baba yake. Mr. Aiman alimtazama Fred na Fred akacheka kidogo. Samahani, nadhani kwamba nahitaji kutumia choo. Aliondoka na kuacha pale. Aiman alimsogelea binti yake kisha akamkamata mkono ambao Fred alikuwa amemshika. Aliutizama na kukutana na alama za viganja vya Fred. Unahitaji talaka? Baba anaweza kabisa kukuletea talaka sasa hivi tu hata kama ukiitaka yani. Rahma alitabasamu na kumkumbatia baba yake. Nipo salama baba, wala usijali kuhusu mimi. Bwana mdogo, aliita kakake Saidi na Aiman alimwachia binti yake. Oh, Abdulrazarak. Ah, kumbe umefika hapa. Alafu jina la Abdulrazarak sijui kwa nini limekukolea kichwani tu hivyo kama yule mwanamke. Napenda sana ambavyo alikuwa akikuitaga Abdulrazarak bwana. Hivi kweli Neema ameishiliaga wapi? Rahma aliondoka na kuelekea zake nyuma ya nyumba akiwa ana uhakika kabisa kwamba huko huenda akampata mchafu, kwani nacho kikiza kilikuwa kimeanza kukolea. Niache, alizungumza mchafu na kumsukuma Samia, kisha akavuta chupa yake ya melula na kuanza kuigonga. Yaani kiuni kidogo bwana, au sio wanangu? Basi bwana mchafu, Rahma tayari ni mke wa mtu, huwezi kabisa kumpata tena eh? Ondoa kabisa ndoto ya kuweza kumpata Rahma kwa sababu Fredi hawezi kabisa muacha Rahma kwa mwanaume yeyote yule. Sawa, ondoka, alijibu mchafu. Mchafu, huwezi niacha mwanamke mzuri kama mimi nikaondoka tu ikiwa kwamba umeshaona kwamba nikiwa niko uchi. Eti mwanamke mzuri. Mchafu aliinua macho yake juu na kumtizama. Wapi ni pazuri, maana sina nilipopaona mimi, alijibu na kugubia kinywaji chake. Utanitambua mpuuzi wewe. Alibeba gauni lake na kutaka kuvaa. Beba na hii sindili yako hapa uvae bwana. Samia alichukua sidiria kisha akavaa na kumalizia na gauni lake. Nje alikuwa amesimama Rahma na gauni lake la harusi, alitabasamu tu na kujificha baada ya kusikia viatu vya Samia vikiwa vinakuja kule alipokuwepo yeye. Samia aliondoka kwa hasira kwelikweli na Khalifa alitikisa saa yake. Hivi huyu Anwari kaenda wapi jamani? Au hataki kusafiri? Aliona Amra akiwa anapangusa pangusa palipokuwa pamwagiwa kinywaji na mhudumu. Ni salama tu, ngoja niende washroom eh. Amra aliwaga wenzie na kuzama ndani ya jumba hilo la kina Rahma. Huyu dem leo, yani mpaka nimpekeche yani. Aliamua kumfuata Amra ili tu kuweza kutimiza lengo lake. Samia, nimesema toka nje, alizungumza mchafu pasina kutazama ni kivuli cha nani kimesimama mbele yake. Ni mimi. Oh, sauti nyororo ya Rahma ilipenya katika masikio ya mchafu aliyekuwa akijilevya tu zake hapo pasina matumaini yoyote, akiamini kwamba tayari Rahma hawezi kumpata tena. Aliinua macho yake na kumtizama. Naweza kukaa? Aliuliza Rahma. Ya, karibu. Mchafu alimkaribisha Rahma kwa kupangusa pangusa pembeni yake. Rahma alienda kuketi na gauni lake kubwa jeupe. Alimtizama mchafu na kumuuliza, unatumiaga pombe? Hapana, sijawahi, alijibu mchafu na mwishowe akachekesha kidogo. Ya, na kunywaga nikiwa na msongo wa mawazo hivi. Hata mimi. Unaweza kunipatia kidogo? Hakuna grasi. Tunaweza kushare tu chupa, alijibu Rahma na kunyosha mkono wake akihitaji mchafu ampatie chupa ya Amarula. Okay. Umefuata nini huko wewe? Aliuliza Amra baada ya kumwona Khalifa akiwa ndani ya washroom, yani kule chooni. Samahani, lakini siwezi kabisa kujizuia leo, aisee umekuwa mzuri sana eti. Alimfuata Amra na kuanza kumbusu. Khalifa, niache. Amra alijitahidi kumtolea nje Khalifa, lakini juhudi zake zilifua dafu baada ya kushikwa kifuani mwake. Khalifa. Amra, wewe ni mzuri sana, niamini. Alifunua kitopu alichokuwa amekivaa na kumwambia, ona namna jinsi ulivyo mzuri sasa eh? Alielekeza mdomo wake kifuani. Ha. Amra alijitahidi sana kujisaidia lakini alishindwa kabisa. Sasa alikuwa anabaki akihema tu akiwa anafurahia uwepo wa Khalifa katika kifua chake. Rahma alimtizama mchafu ambaye hakuonekanika kutaka story naye, alizidi kunywa pombe tu na Rahma alimshika mkono wake kwa kumzuia. Usinywe zaidi. Okay, poa, alijibu mchafu na kuiachia chupa ya pombe akimpatia Rahma. Uko salama? Mchafu aliinua macho yake na kumtizama. Yaani baada ya kufunga ndoa na mwanamke mwingine unaniuliza kwamba naendeleaje?
Wewe ukinitazama hapa unaona kwamba naendeleaje? Aliuliza Mchafu kwa kufoka. Kwani si tunaongea taratibu tu hapa lakini? Alijibu Rahma kwa sauti ndogo tu na kumsogelea taratibu Mchafu huku akiwa anampapasa nywele zake. Mchafu alishusha jaziba zake na kujibu, naendelea vizuri tu, si unaona kabisa bado napumua. Nafurahi kuona kama bado napumua. Poa, haya wewe toka tu nenda kwa bwana wako huko nje. Alivuta chupa yake ya pombe na kuendelea zake kunywa. Baba, samahani tu, umenionea mke wangu? Aliuliza Fredi. Kuna mahali nimemtuma hapa, atarudi kama baada ya dakika 10 hivi. Umemtuma? Alitazama saa yake, saa moja hii unamtuma mke wangu? Umemtuma wapi? Aiman alimtizama Fredi pasina kumjibu chochote na Fredi akajishtukia. Ndio baba, nimekuelewa, nitamsubiri. Fredi aliondoka na Aiman aliangaza macho yake ili amtafute bintie, na uko nako kwa Amra na Harifa mambo yalizidi kupamba moto na vilio vya Amra vya mahaba vyote vikatawala huko pande za washroom. Oh shit. Oh, yeah. Wa. Miayo bwana siyawezi. Hebu niacheni bwana. Rahma aliinuka baada tu ya kufukuzwa na Mchafu. Alianza taratibu kabisa kugeuka nyuma na kumtizama Mchafu. Alifika mlangoni na bado aligeuka nyuma kumtizama Mchafu ambaye alikuwa akitizama chini tu wala asihitaji kabisa kumtizama. Alihema tu na sasa mguu wake wa kulia aliutoa nje. Rahma, subiri. Mchafu aliinuka na kisha kumfuata Rahma na kurukia mdomoni mwake. Rahma naye hata hakusita kumpatia ushirikiano huo, huku Samia akiwa anakunywa pombe kwa hasira kwelikweli ya kukataliwa na Mchafu, na Fredi alimiminia ya kwake akiwa ananungunika tu. Inama na mimi sifai kukuuliza kwamba mke wangu yuko wapi? Mzee mpuuzi sana wewe. Alimwona Samia na hakuona kuna ubaya wote kama atamfuata. Uko salama? Mbona kama unaonekana una hasira? Samia alimkata jicho ishara kwamba hahitaji kusemeshwa naye. Okay, endelea mambo yako. Rahima yuko wapi? Katumwa na babake, sijui wapi uko hata. Samia alibaki akimtizama. Ni nini, mbona unanitizama vibaya hivyo? Akauliza Fredi. Kunywa kinywaji chako, alijibu Samia na kugubia cha kwake. Huko nako sasa fungate lilikuwa baina ya Mchafu na Rahma. Mchafu alifungua zipu ya gauni la bibi harusi wa kwanza kabla hata bwana harusi mwenyewe. Alimvuta Rahma gauni lake lote na ndani sasa alikuwa amebaki akiwa amevalia tu sidilia nyeupe na stocking nyeupe zilizomfanya azidi kumvutia zaidi Mchafu. Mchafu alihema na kuanza kumkagua chini akipanda naye tu hadi mapajani hivi kisha kitovuni na macho kutua kifuani, mwishowe uso uliojaa na tabasamu bashia kweli kweli. Mchafu akamsogelea Rahma taratibu kabisa, alianza kumpapasa kama vile mtu ambaye alikuwa na haki juu ya mwili huo, kwani alifanya kila kitu taratibu sana. Rahma naye alizidi tu kujiachia tu bila hata kuwa na haya ya kuwa kwamba anachoweza kukifanya ilikuwa sio sahihi kabisa. Huko nako kwa Amra na Harifani walimaliza yao, sasa walikuwa wanahitaji wote raundi ya pili, sehemu ambayo itakuwa ni tulivu kwao. Amra alimshika mkono Harifan na kuelekea katika chumba cha wageni, kwani alikuwa anakitambua vizuri kabisa jumba lile kubwa la babake mdogo Aimani. Aimani naye alitikisa kichwa chake tu baada ya kumkosa binti yake, na alipotaka kuondoka alijisa amesikia kitu kikiwa kimedondoka na sauti hiyo ilitokea kwenye nyumba ya farasi. Alielekea kule bila kutambua kama binti anayemtafuta yupo mule ndani na bodyguard wake. Kila alipokuwa anakaribia ndipo alipokuwa anazidi kusikia sauti ambazo alijiuliza ni anatoa nani au nini, mbona kama vile ni miguno miguno hivi. Alifungua mlango taratibu kabisa na hapo alikutana na gauni ambalo kama amevaa binti yake likiwa liko chini pamoja na koti la suti. Akafungua taratibu sana ili kutaka kuthibitisha. Wote just imagine kwamba alimkuta binti yake akiwa amekunjwa mkunjo gani na mchafu. Wewe fikiria tu hivyo bwana. Alafu mimi ngoja niendelee kukupa tu mchongo mzima uliokuwa umekaeje. Kumbuka kwamba tupo ndani ya sehemu ya ngapi? Ya 4. Na simulizi ni Mr Bodyguard huyu hapa bwana. Rahma aliita mchafu kwa sauti ambayo haikuwa ngeni kwa Yemani. Alitikia Rahma. Tafadhali tutoroke, aliomba mchafu. Wewe nipeleke moto bana. Haya, alijibu mchafu. Sasa alipeleka moto kama alivyokuwa anatakiwa. Aimani Suleiman alitoka kabisa pale wala hata kuhitaji kusikia uchafu mwanae aliokuwa anaufanya. Alishika mdomo wake tu na kutaka kwenda kuwazuia, lakini alishindwa. Atawezaje kumtazama binti yake hali ya kuwa yuko uchi? Aliondoka na kurudi mbele ya jumba lake tu kuliko kuwa na baadhi ya watu ambao bado walikuwa wakienjoy tu. Alimwona Fred naye alikuwa bado akihangaisha tu macho yake kumtafuta bi harusi wake. Alihema tu Aimani na kumsikitikia. Joshua, Nambusi, Kanilete bastora yangu. Joshua alimtizama Aiman na kumuuliza, nilete nini? Kanilete bastora yangu ndani, tena hakikisha kwamba ina risasi ndani. Alafu kalamu na karatasi. Kalamu na karatasi. Joshua haraka. Alifoka Aiman kwa hasira sana. Sasa wazo lake lilikuwa ni baada tu ya Mchafu kumaliza kumwingilia binti yake, basi amteke na kumfosi kuandika barua ya kumdhalilisha Rahma, kisha aondoke na kwenda Paris ili bintie aweze kumpenda tena Fredi. Hiyo ilikuwa ni kwa ajili tu ya kuitunza heshima yake. Zilipita dakika 20 na bado Rahma hakutoka kule alipokuwa, na hilo lilizidi kabisa kumpagawisha baba yake. Fredi alizungukia eneo lile la nyuma ya nyumba baada tu ya kuwaza huenda Rahma yupo kule tu, kwani anapenda sana farasi. Huku ndani nako Rahma na Mchafu walikuwa wameshamaliza haja ya mioyo yao tu, na sasa kichwa cha Rahma kilikuwa kipo kifuani mwa Mchafu huku mikono yake ikiwa inapapasa tu, lakini walikuwa wenyewe walikuwa wako kimya kabisa. Frenki alifungua na kuzama kwa haraka kwelikweli, akaita, Rahma mke wangu. Mchafu pamoja na Rahma wote walishtuka, lakini aliyeshtuka zaidi alikuwa ni Fredi ambaye alihisi kuchanganyikiwa. Rahma, aliita Fredi, na Mchafu alimsimamisha Rahma nyuma yake ambaye alikuwa hajavalia bado gauni lake. Wims. Alimfuata Mchafu na kumkata ngumi. Unathubutuje kunikazia mke wangu? Unathubutuje? Aliuliza Fred na kulia. Asikwambie mtu, inauma sana, tena sana tu, tena usiombe kabisa iwe siku ya ndoa alafu upate na fumanizi hapo hapo. Mchafu hakumfanya chochote zaidi tu ya kumwacha Fredi ambaye alimpiga hadi pale alipohisi kama ameridhika sasa. Vangu twende. Fredi aliokota gauni la Rahma na kumrushia. Haendi popote Rahma, alizungumza Mchafu, na Rahma aliokota gauni lake na kuanza kulivaa. Fredi alimtizama tu Mchafu kwa hasira na machozi yakiwa yanamtoka. Rahma alimaliza kuvaa gauni lake na kutaka kuondoka. Rahma, unaenda wapi? Aliuliza Mchafu na kumshika mkono. Mchafu, niache. Rahma alimtoa mkono. Ngoja, unamaanisha tulichokifanya hapa sio chochote, si ndio? Nilipitiwa tu, hivyo niache. Rahma aliutoa mkono wake kwa nguvu kwa Mchafu na Mchafu alimkamata tena. Rahma, you can't be serious. Wapi unaenda unafikiri? Mimi na wewe tayari tumeshafanya mapenzi, mwambie kwamba mmeo ya kwamba umefanya mapenzi na mimi, tena unanipenda na akupe talaka yako tu usaini tuondoke. Mchafu, wewe si ambaye uliyenitoa msichana wangu wala Fredi si ambaye alinitoa msichana wangu. Yaani kabla ya nyinyi nishaikuwa na wanaume wengine wawili, na hata hao bado sio ambao walinitoa msichana wangu. Mimi nalala na mwanaume nikitaka tu mimi, na sio eti akitaka mwanaume. Mimi na wewe tumeshamalizana, kama tu utahitaji fidia yoyote ile utasema tu kiasi gani nikulipe. Nini? Aliuliza Mchafu kwa mshangao, na Rahma alitoa tena mkono wa Mchafu ambao ulikuwa umemshika na kuondoka. Ameniambiaje huyu? Alimuuliza Fredi, kwani alikuwa anahisi kama hajasikia kile Rahma ambacho alikuwa amemwambia. Fredi alicheka na kumtizama Mchafu ambaye alimkata ngumi kisha akatoka nje na kumfuata Rahma. Rahma, embu rudia maneno yako, nahisi kwamba sijakusikia vizuri. Yaani unilipe mimi kwa kuwa tu nimelala na wewe? Mchafu, mimi huwaga na watumiaga wanaume na sio kwamba eti wanaume wananitumiaga mimi. Hivyo kwa kuwa eti nimekutumia tu huenda unahitaji fedha. Lakini show yenyewe aisee haikuwa ya kibabe kivile. Kwa hiyo hakikisha kwamba pesa unayohitaji unayotaja hapa iendane kabisa na show ambayo uliyoifanya. Mchafu alimzibu kibao Rahma. Malaya mchafu wewe. Aligeuka nyuma na Fredi aliinua shati lake akiwa anamchekea. Alifuata na kulivuta kwa nguvu kabisa kisha akageuka na kuondoka huko akiwa anampita Rahma na kumkata jicho la hasira kweli kweli. Mchafu aliondoka tu na Rahma alifunga macho yake na machozi ndio aliyokuwa anafuata. Alifumba macho yake tu na sura ya Fredi ilikuwa iko mbele yake. Vizuri kwa ulichokifanya kwa huyo hawara wako huyo, ila sasa tunahitaji tuende nyumbani. Alimshika Rahma kwa nguvu kweli kweli na kuanza kumkokota. Aiman alimuona Mchafu akitoka akiwa amefura tu kwa hasira na alimtaka Joshua amfuate. Wakiwa wanamfuata Mchafu nyuma yake walimuona Fredi akiwa na Rahma, na Aiman alisitisha hatua zake kwani alijua kwamba kimeshanuka huko. We, umetokea wapi na huyu kijana? Aliuliza Mr. Saidi baada ya kumwona binti yake Amra akitoka katika chumba kimoja na Harifa. Zipi ya gauni langu lilikuwa limeachia hivyo, nilimuona tu pale nikamwomba anisaidie kunifunga hivi. Nisingeweza kabisa muomba anisaidie akiwa huku nje sasa. Mr. Saidi akamkamata Harifa mkono kisha akafungua chumba kilichokuwa safi kabisa, kwani walipomaliza purukushani zao walifanya usafi na kutandika kama walivyokuwa wamekukuta. Okay.
Mr. Saidi alimwachia mkono Harifa kwani hakuna kitu au mtu ambaye alitaka mazoea kabisa na mabinti zake. Harifa aliondoka alipokuwa amefika mbele kidogo alihema, kisha alikata kona na kutimua mbio. Yalikuwa ameshatimu majira ya saa 2 kasoro. Alipamiana na kakake. Mungu wangu, umenishtua. Alishtuka Harifa na mchafu alimkamata mkono. Nini bro? Tunaenda Paris nao. Ngoja ngoja ngoja. Vipi kuhusu begi langu la nguo? Nitaenda kununulia zingine. Tiketi sasa? Akauliza Harifa na mchafu alizidi kumvuta tu. Bro, tiketi zipo kwenye begi. Tutakata nyingine. Lilikuwa ni jibu la mchafu na walitoweka eneo lile huku akiwa anaacha baadhi ya watu wakiwa wanawashangaa. Rahma naye aliingizwa ndani ya gari na Fredi na kuondoka pale. Imekuwaje? Aliuliza Samia na Amra akajibu. Hawa wanaenda wapi tena? Mimi nakuuliza imekuwaje, wewe unaniuliza wanaenda wapi? Sasa hapo wewe vinaingilianaje? Akauliza Samia na kumtizama mdogo wake ambaye alionekanika kama kuchanganyikiwa baada ya kugundua kwamba Harifa anaondoka na kwenda Paris. Ina maana kwamba amenitumia tu, si ndio? Alimuuliza dada yake. Nani kakutumia? Akauliza Samia. Fredi alimtupia Rahma kwenye kitanda ambacho kilikuwa kimeandaliwa tu kwa ajili ya wawili tu kwa siku hiyo. So, umeanza umalaya mapema kabisa eh? Yaani siku ya kwanza kabisa ya ndoa umeamua kulala na mwanaume ambaye hauna ndoa naye, si ndio? Aliuliza Fredi na kutoa tai yake shingoni kisha akaanza kufungua vifungo vya shati lake. Alifungua vifungo vitatu na kufungua vya mkononi na muda wote Rahma alikuwa tu akimtizama. Alitoa mkanda wa suruali yake na kumuuliza, "Umeenjoy eh?" Rahma alikutana na mkanda mgongoni mwake na hiyo ndio ilikuwa sehemu pekee Fredi ambayo alikuwa ameamua kumwadhibu Rahma ili tu isiweze kugundulika kwa watu. Alimpiga kwa bakuli la mkanda na kumchana vibaya sana Rahma mwenyewe alipokuwa amezimia bado alizidi kumpiga tu. Alimtemea mate na kufunga mlango akiacha gauni la Rahma ambalo lilikuwa liko jeupe kabisa likiwa limekoza damu mgongoni, tena likiwa limechanika chanika tu kwa vipigo vyake. Fredi alifika sebuleni na kumkuta babake akiwa na kifimbo akiwa anapata kinywaji. Alivuta chupa nzima ya pombe na kuanza kunywa. Ni nini, mbona umewahi kutoka hivi bwana harusi? Aliuliza babake akicheka na aliacha kucheka baada ya kumtizama mwanae usoni ambaye alikuwa amerukiwa na baadhi ya damu tu na mkononi pia. Nini umemfanya binti watu wewe? Aliuliza babake na haraka haraka tu alikimbilia chumbani kwa mwanae akiwa na kifimbo. Rahma, Rahma, aliita Mr. Kigoe na kumpima kama bado yuko hai. Huyu mpuuzi huyu. Kifimbo, hebu kaandae gari tumwaishe hospitali. Yaani hapana kabisa, hili hapa linaweza kugundulika na likaleta shida kabisa kwa babake. Hebu mpigie simu Dr. Benja hapa mwambie kwamba aje. Alafu huyu mjinga huyu. Mr. Kigoe alitoka na kumfuata mwanae aliyezidi kunywa tu pombe. Alitupa chupa ile na kumnasa kibao. Ulichokifanya kwa Rusia unaona kwamba sio madogo tu, unarudia tena tena kwa Rahma. Hebu acha nikwambie tu kitu kimoja. Aiman sio mchafu, narudia tena. Nakwambia kabisa kwamba Aiman sio mchafu. Atakuua na hatajulikana kama amekuua. Niache. Fredi alimsukuma babake na kumimina pombe mdomoni mwake. Mzee, usinipelekeshe sasa. Nimesema kwamba Rahma ni mke wangu mimi, usinipangie nini cha kuweza kufanya kwa mke wangu. Eh? Unanielewa? Nini? Aliuliza Mr. Kigoe na Fred alimpushi kisha akatoka nje ya jumba hilo analoishi baba yake. Bosi anakuja, nifanye nini kingine? Huyu mpuzi hata mara moja hajawahi kabisa nijibuki tu mimi kwa sauti kubwa namna hii. Unafikiri nini Rahma ambacho atakuwa amemfanyia? Sifahamu chochote mimi bosi, alijibu Kifimbo. Ndani ya ndege mchafu alikuwa akikamata mikono yake na kuiachilia akionyesha bado ana hasira za wazi wazi kabisa. Samahani ndugu abiria, unaweza kufunga mkanda wako eh? Aliulizwa na hostess ambaye aliyekuwa ndani ya ndege ile. Hebu fuata biashara zako, alimjibu jawabu hilo tu bila hata kumtizama. Samahani, naomba mimi niongee naye tu, wewe endelea na mambo yako eh? Asante. Arifa alimtizama mchafu na kuvuta mkanda. Aisee dogo, usinifuatilie. Hii ni kwa ajili ya usalama wako tu. Hakuna anayekufuatilia hapa, alijibu Harifa na kumaliza kumfunga mkanda ndugu yake huyo, kisha akaendelea na mambo yake. Mchafu alitaka kufungua mkanda na Harifa alimzuia. Kwani huwezi kuacha tu kama ulivyo alafu ukaendelea na stress zako bana? Sihitaji mkanda wote, kwani unanilazimisha? Aliuliza mchafu kwa sauti kubwa kwelikweli, na Harifa alifungua mkanda wake kisha akamjibu, hakuna anayekulazimisha, hivyo kuwa na amani tu eh. Hostess alirudi kwa mara nyingine tena na kukuta wote wawili wakiwa hawajafunga mikanda. Samahani, lakini kwa ajili ya usalama wa maisha yenu tunaomba mfunge mikanda, Alikatwa jicho na wote wawili kisha wakarudisha macho yao kwenye siti ambayo ilikuwa iko mbele yao na kuchukua earphones wote wawili kwa pamoja kisha wakaweka masikioni. Aliyehisi kuchanganyikiwa alikuwa ni Amra, kwani alikuwa amebaki akilia tu ndani ya chumba chake tu na kujiona ni mjinga tena mpuuzi sana. Amewezaje kumwamini Harifa na kulala naye? Hata kama alikuwa na hisia za ajabu kweli, aliwezaje kukubali tu kufanya naye mapenzi? Wakati akiwaza hayo, Samia ndani ya chumba chake yeye alikuwa anawaza ana kasoro gani mpaka mchafu kumkataa kabisa na kumtaka Rahma. Alikuwa amevua nguo zote akijitazama kwenye kioo tu na kugeuka geuka tu akiwa anajikagua zaidi. Alisogea hatua zake mbele na kufikia kioo kikubwa ambacho kilikuwa kipo chumbani mwake. Alianza kuishika sura yake kwa kuipapasa ndani ya kioo. Labda ni hii sura hii. Yaani kama ni hii sura basi nitaibadilisha. Nasema nitaibadilisha. Palipambazuka asubuhi na Rahma alikuwa yuko jikoni akitekeleza majukumu yake kama mke ndani ya nyumba ya mkwewe. Mr. Kigoi alimshangaa baada ya kukuta kila kitu kiko mezani kwa ajili ya kifungua kinywa. Rahma mke wangu, haikuwa na haja tuna mfanyakazi ambaye anakujaga saa moja kasoro hapa kwa ajili ya kuweza kutuandalia vyote hivi. Za asubuhi baba, karibu chai. Da, mpaka naona aibu jamani. Haya, asante. Vipi lakini unaendeleaje? Kwa nini unamuuliza kwamba anaendeleaje? Kwani ameumia wapi? Aliuliza Freddy na kupita akiwa anaelekea mezani. Babake alimtizama kwa hasira kweli kweli na kujifanya kwamba anamjali Rahma. Achana naye mke wangu. Asante sana kwa kifungua kinywa. Haya, karibu ukanywe. Huu ni utumbo gani ambao umeupika huu? Ni utumbo gani umepika huu? Aliuliza Freddy ambaye alianza visa tu visivyokuwa na maana kama mwanamke mwenye gubu lake bwana. Kina tatizo? Aliuliza Rahma na kuelekea pale mezani. Freddy alimwagia chai kwenye maini ambayo kama ametengeneza Rahma na kusema ni upuuzi mtupu tu. Kisha akaondoka zake. We Freddy, aliita baba yake kwa kufoka na sauti ile wala hata haikuweza kumshtua Freddy zaidi ya kuelekea zake tu chumbani. Rahma alifuata chombo kile ambacho alikuwa ametengea maini na kusema kwamba naenda kuandaa mengine, nisubirie kidogo tu. Alirudi jikoni na Mr. Goe aliamua kumfuata kijana wake ndani ili aweze kumwambia nini shida. Rahma alifika jikoni na kuvuta pumzi huku kauli ya mwisho kabisa ya mchafu ikimuumiza moyo wake. Malaya mchafu wewe. Aliweka sufuria yake chini na kufuta machozi yake. Mchafu ndani ya Paris alionekanika akiwa katika ulingo wa ngumi akiwa na pashapasha hivi. Vipi bwana mchafu, unahitaji kurudi ulingoni nini? Aliuliza aliyekuwa ni kocha wake. Kuna nafasi moja kwa ajili yangu? Aliuliza mchafu akiwa na punch punch bag. Always haiwezi kukosekana tu nafasi kwa ajili yako. Tena kuna pambano moja hivi la ukata na shoka na lina pesa ndefu kweli kweli. Nahitaji hilo. Ni kweli, ila uliacha kupambana muda mrefu tangu Lucia amefariki. Nimesema hivi, nahitaji hilo pambano. Alizungumza mchafu kwa hasira na kauli ya Lucia ilimkata kabisa. Alikuwa anataka atajiwe tu kiwango cha pesa kulingana na show yake ilikuwa inazidi kumkera tu kila alipokuwa kihema. Haya bwana. Harifa alikuwa kwenye simu tu akiwa anacheka na Junior pamoja na baadhi ya marafiki zake huku juisi ikiwa iko mdomoni mwake na alikuwa anaonekanika akiwa anaenjoy sana maisha yake Paris. Haya basi, uwe na siku njema. Asante. Alafu asante, yule makelele bado anayo? Aliuliza Harifa akiwa anamuulizia Amra ambaye alifika eneo lile kwani alikuwa yuko kundi la discussion. Makelele ndo nani? Amra au? Aliuliza Junior na Amra alitabasamu baada tu ya kusikia anauliziwa. Da, aisee demu jana nimembinua binua tu staili zote yani. Sema katamu kuna deki. Yaani aisee, ningekuwa huko aisee ningeendelea tu kufaidi hilo zigo. Sema nikwambie kitu mtu wangu, yaani kama vipi wewe pita naye tu. Yule wala hana gharama, yani ukivuta vuta tu hivyo hivyo vinyanani vinyenyo chap tu anakutanulia mapaja yani. Amra alidondosha machozi huku baadhi ya watu ambao walikuwa ndani ya ile group discussion wakaangua vicheko tu kwani simu ilikuwa iko raudi. Harfa, unaongea nini? Aliuliza Junior. Ndio hivyo nakwambia, si nilikwambia kwamba sitaondoka kama sijamkaza tu huyo malaya huyo, maana aise alikuwa na mdomodomo sana huyo mwehu huyo. Amra alitoka pale akiwa analia tu na watu walianza kumzomea. Huyo huyo na kulinga kote. Junior, nini kinaendelea? Aliuliza Harifa baada ya kusikia makelele. Unagongwa wewe. Junior alikata simu yake na kuamua kumfuata Amra ambaye alikimbilia ndani ya taksi na kutoka pale chuoni. Harifa alipiga simu kwa mara nyingine tena. Mbona kelele nyingi, kuna nini hapo? Aliuliza Harifa. Na Junior alikata simu kisha mwishoni kabisa Akaamua kuizima. Kelele za nini zile lakini? Alikuwa anajiuliza Harifu. Ndio, plastic surgery. Nahitaji kuonekana mzuri zaidi ya hiyo picha niliyokutumia hapo. Na kama hakuna namna ya mimi kuwa mzuri kumzidi, basi nipatie hiyo hiyo sura yake kabisa. Hilo lilikuwa ni ombi la Samia kwenda kwa dokta bingwa anayehusika na masuala ya plastic surgery. Akitazama picha ya Rahma ambaye alikuwa anahitaji kuwa mzuri kumzidi au afanane naye kabisa sura. Ajali ya kutisha iliyotokea siku tatu nyuma na kupelekea mauti ya Bwana Ayman Suleiman, hatimaye dereva aliyesababisha ajali ile amekamatwa na sasa yuko mbaroni kujibu mashtaka yanayomkabili. Mke wa marehemu Bishania Ayman pamoja na mwanae Rahma Ayman imeweza kuomba mahakama impatie hukumu sawasawa na yale ambayo alikuwa ameyatenda. Labda asingeweza kukimbia na kumwacha babangu eneo lile, huenda bado angelikuwa bado yuko hai. Hayo yalikuwa ni maneno ya uchungu kutoka kwa Rahma na kumfanya mama yake alie. Ameniulia mume wangu mimi kikatili sana. Alimgonga na kumwacha tu kwenye rami tu akiwa anapigwa na baridi usiku kucha hadi pale msamaria mwema tu alipoweza kupita barabara ile tu baada ya masaa mengi kupita. Yaya alibaki akilia huku na yeye mwenyewe akiwa anabembeleza tu. Kila kitu kimeenda namna ambavyo tulikuwa tumepanga. Sasa hebu tusubirie tu siku hizi mbili ziishe kisha tulete mtafaruku ndani ya kampuni. Huyo alikuwa ni Bwana Ndambwe akiwa anapata kinywaji na Mr. Kigoe baada ya kutimiza mpango huo mchafu wa kuweza kumuondoa Ayman Suleiman duniani. Na huo ulikuwa ni mwezi tu baada ya ndoa ya binti ya Ayman. Amra alikuwa chooni kwake tu akiwa anatapika, na baada ya kumaliza kutapika alijishika tumboni mwake na kujigonga ukutani. Alitoka hapo baada ya kama dakika 5 hivi na kukutana na mamake mlangoni. Hiyo mimba ya nani? Abe, nauliza hiyo mimba ya nani? Aliuliza tena mama yake akiwa anamtizama mwanae tu kwa hasira sana baada ya kugundua kwamba ni mjamzito. Mimba ya nani? Nani ana mimba? Aliuliza Mr. Saidi akiwa anamtizama mwanae kisha mkewe. Mimba ya nani? Alimuuliza Mr. Saidi mkewe alikuwa anahitaji ampatie muda mchache tu aongee na mwanae. Amra alianza kulia tu baada ya kubaki ndani na mama yake. Alilia kwa nguvu kweli kweli sana huku akiwa anajutia kitendo cha alichokuwa amekifanya wakati yeye akiwa analia, huku nako Harifa alikuwa anagonga cheers na kujipongeza na wenzake baada ya Harifa kufanikiwa kulala na mtoto mmoja hivyo wa kitajiri aliyekuwa na maringo ya kutosha chuoni alipokuwa amepelekwa. Na sasa tabia yake ilikuwa ni hiyo hiyo tu ya kutembea na wanawake wenye maringo kisha kujipongeza kwa marafiki zake. Alipatiwa fedha zake alizokuwa amebetiwa na zote aliamua kutoa kama ofa tu, akiamuru kwamba watu wanywe na kula kwa bili yake. Siku ya 5 baada ya kifo cha Ayman Suleiman kilichotengenezwa kama ajali tu kwa wananchi na watu wake wa karibu, Rahma Ayman aliingia ndani ya kampuni ya babake akiwa kama chairman, yani huku mama yake akiwa yuko pembeni yake. Alifika kwenye kikao na kuketi kwenye kiti, kwani watu walikuwa wakimsubiria kwa hamu kweli kweli na kuamini kwamba huyu wa kike tu hivyo rahisi kabisa kwao kuweza kumnyang'anya kampuni. Habari za asubuhi ndugu wajumbe, naitwa Rahma Ayman Suleiman, mtoto wa marehemu Ayman Suleiman. Nikisimama mbele yenu kama mwenyekiti wa kampuni hii ya Royalty, nikikaimu nafasi ya babangu, naomba sekunde 30 za ukimya ili babangu aweze kupumzika kwa amani. Watu wakatulia kwa sekunde hizo wakiwa wamesimama, na zilipoisha tu Rahma alisema kwamba amen, na wote waliketi chini. Ndani ya kikao hichi nitegemea kukutana na washirika 86 ambao ndio waliopo ndani ya bodi, lakini nikiwatizama hapa mmezidi, hivyo naomba kwa yeyote ambaye asiyehusika atoke nje, nikianza na wahudumu. Watu walitazama na baadhi ya wajumbe ambao walikuwa wameingizwa tu walitazama wale ambao walikuwa wamewaleta. Rahma, kuna baadhi ya wajumbe wapya wameongezeka tu kwa kuwa kuna baadhi ya hisa kama zangu mimi nimemgaia Bwana Kigoe hapa, alizungumza Bwana Ndambwe. Narudia kusema hivi kwamba wajumbe wanaotambulika ndani ya bodi hii ni wajumbe 86. Kama jina lako aliko kwenye listi, tafadhali kabisa toka nje. Mr. Kigoe alicheka tu na kuinuka pamoja na baadhi ya wajumbe wengine kisha akatoka nje. Asanteni. Ndani ya wajumbe hao 86 kuna makundi mawili. Kundi moja kubwa lenye watu 56 likiongozwa na Bwana Ndambwe pamoja na Bi Farida. Na waliobaki hapa ni wajumbe 30, hao walikuwa kwa upande wa babangu. Sasa ninapoianza kazi yangu sihitaji kabisa kuona mgawanyiko au mpasuko wote ndani ya Royot.
Na kama kuna shida yoyote au tatizo lolote tutaweza kulifikisha ndani ya bodi hii hapa na tujadili kwa pamoja. Mbele yenu kuna mkataba mpya kabisa ambao utasaini baada ya kuelewa, kwani unahitaji kutumia akili zaidi kuweza kuelewa. Kama kuna mabadiliko yoyote ya hisa mtu anahitaji kufanya, afuate sheria. Baada ya hapo natoa siku 5 kwa ajili ya kuweza kusoma mkataba na kuuelewa kabisa kisha kusaini. Na baada ya kuisha kwa siku hizo 5, kama kuna yote ambaye atakuwa hajasaini, basi atakuwa amejitoa ndani ya kampuni hii ya Royot na atakatwa 2% katika hisa zake na zilizobaki atarejeshewa. Napenda kumtambulisha Shania Ayman kama mwenyekiti msaidizi ndani ya kampuni hii. Asanteni. Rahma alianza kukusanya vitu vyake na Mr. Ndambwe alitupa mkataba ule mezani. Huu ni upumbavu kabisa. Huwezi kuja hapa na kutuletea masharti ya kipumbavu tu kwa kuwa tu tumerisi cheo cha babako. Tunahitaji tujadili ikiwezekana kwamba tuchague mwenyekiti mpya. Hatuwezi kujadili jambo hilo na watu baki. Unamaanisha nini? Tutajadili na wale ambao wameweza kusaini mkataba huo na ndio watakao kuwa na mamlaka, ikiwa kwa sasa hivi wote mpo chini ya amri yangu, na kama utaona ni ngumu basi usisaini huo mkataba. Pia cha kuongeza tu, mikataba hiyo iko 86 tu, hakuna wa ziada. Hivyo ukipoteza tu tunakuchukulia kama mtu ambaye umeamua kujitoa ndani ya kampuni yetu. Tutakutana siku ya 5 baada ya leo. Mbona siku njema. Rahma aliondoka na alizua gumzo ndani ya holi lile kubwa kwelikweli la kikao, huku wengine wakimpongeza na kukubali kile alichokuwa amekifanya. Tunafanyaje hapa? Aliuliza Farida. Tumeharibu. Yaani huyu mpuzi wake mdogo huyu ndo hatari kabisa hata kuliko baba yake, alisema Ndambwe, na mwishowe aliokota mkataba wake. Ila usijali, yeye ni mwanamke tu na hawezi kabisa kusumbua vichwa vya wanaume. Tukija upande mwingine, na tukiwa katika raundi ya tatu, Mr. Mchafu ameweza kumpiga mtu KO na kumaliza kabisa pambano lake. Mchafu alitoka ndani ya ulingo huku akiwa anashangiliwa na mashabiki. Alizama ndani ya chumba chake cha kujiandalia na kunywa maji, kisha akapeleka macho yake mbele kwenye skrini ya TV kutazama picha ya Ayman Suleiman, kwani habari za kifo chake zilikuwa zimefika hadi Paris kutokana na ukubwa wa kampuni yake ya Royot. Samia alianza kufunuliwa taratibu kabisa sura yake na sasa alionekanika kama Rahma. Hapo je? Aliuliza dokta na kumtazamisha kioo. Samia alitabasamu na kujibu, Mchafu ataipenda hii sura zaidi. Samia alizidi kujipapasa na kujiaminisha kwamba sura ya Rahma ndio ambayo itakayomfanya apendwe na Mchafu. Harifa ndo nani? Aliuliza Mr. Said, na binti yake bado hakuwa akitoa majibu yenye kueleweka. Harifa ni yule wa siku zile. Hebu ongea na huyu binti yako vizuri bwana. Anyoshe maelezo, Harifa ni nani? Hivi Amra, unadhani kwamba sisi tuna muda wa kuweza kuuliza tu jambo moja tu mara 10? Huyo Harifa ni nani? Hakuna anayemjua hapa, sio babako wala sio mimi. Harifa ni nani? Amra alibaki akiwa anafinyanga finyanga tu mikono yake. Amra aliita Mrs. Saidi kwa hasira kweli kweli na kumkurupua mwanae. Baba ni yule kijana wa siku zile, ile siku kwenye harusi ya Dada Rahma. Yule kijana, yule mpuuzi ambaye niliwakuta mnatoka chumbani? Akauliza Mrs. Saidi. Ndiyo. Haya, mwambie aje hapa haraka sana. Mrs. Saidi alimpatia simu mwanae. Baba yuko Paris. Paris? Aliuliza mama yake. Ndiyo, ni ndugu yake na ambaye alikuwa bodyguard wa Dada Rahma. Mr. Saidi alimtizama mwanae na kumuuliza swali moja la mwisho. Mlikuwa wapenzi? Amra alilia na kutikisa kichwa chake ishara ya hapana. Amra aliita mama yake na kumwasha kibao cha bega. Rahma arudi nyumbani na kumsalimia Fredi ambaye alikuwa akinywa tu pombe na kutizama majarida tu ya wanawake ambao walikuwa wamevaa nguo za ajabu ajabu. Hawarako leo ameshinda kwenye pambano bwana, hongera sana. Yaani umepata wala mpambanaji kweli kweli yani. Raundi ya tatu tu kamtoa mtu na KO. Rahma alipitiliza zake chumbani na kwenda kuketi tu kwenye kitanda huku akiwa anavua viatu vyake virefu na kuitazama miguu yake. Alinyosha kitandani na kukumbuka kauli ya Fredi. Amepigana tena hata baada tu ya kunusurika kupigwa juzi tu, nusura tu afe bado kapana tena ulingoni. Rahma alizidi kuumia tu moyoni mwake na Fredi alizama ndani kisha akataka kumlalia Rahma ambaye aligeuka na kumpa mgongo. Kwamba bado tu hujajisikia tu kufanya na mimi baada tu ya kufanya na hawara wako, si ndio? Nitafanya na wewe pindi nitakapogundua kwamba mimi ni mke wako na sio malaya wako. Wewe ni mke wangu? Wewe mke wangu mimi? Yaani wewe ni mke wangu. Sasa Rahma, kama wewe ni mke wangu na unalifahamu hilo, ilikuwaje sasa siku ya harusi yako ukalala na Mchafu?
Nilishakuomba samahani na kukuambia kwamba nilipitiwa tu, ila bado tu unanihukumu tu kila siku tu kila saa, yani kila wakati kila mara tu unapokuwa unaongea na mimi lazima tu umweke mchafu katikati yetu. Na kwa nini sasa sikae katikati yetu ikiwa tu ulimuingiza katikati ya mapaja yako? Aliuliza Fred na Rahima alimtizama. Huna la kujibu, si ndio? Sema ni sawa tu, wewe ni malaya na ndio maana hata bikira yako mwenyewe sikuitoa mimi. Fredi aliondoka na kumwacha Rahma akiwa anaisha pumzi na kufuta machozi yake. Samia arudi kwao baada ya siku 5 na mamake alimshangaa sana. Mume wangu, aliita Mrs. Saidi na mume alifika. Nini? Mrs. Saidi alifungua mlango wote na Saidi alitazama mlangoni. Samia aliita kwa mshangao sana. Umenijuaje? Aliuliza Samia. Nimekujuaje? Nani atashindwa kuweza kujua wewe? Umefanya nini usoni kwako, mbona kama unataka kufanana na Rahma? Nataka au nafanana naye? Aliuliza Samia baada ya mategemeo yake kwenda kinyume kabisa na alivyokuwa ametegemea. Ufanana naye kivipi na wewe? Na kuuliza usoni umefanya nini? Samia aliwapita na kuelekea kwenye dirisha kisha akaanza kujitizama. Huyu binti yako ana shida gani? Aliuliza Mr. Saidi na mkewe alimfuata Samia. Nilimwambia sitaki kuonekana kama Rahma bali nataka niwe Rahma kabisa. Kwa nini sasa mnasema kwamba mimi naonekana kama Rahma? Hama binti zako aisewa na vichaa au? Akauliza Mr. Saidi na mkewe alikuwa anamtaka amwache tena azungumze na Samia. Mzee Saidi akaondoka akiwa anatikisa kichwa chake tu. Sasa huu ni mtihani mtupu yani. Huyo mwenye mimba yake hajachoka kujifungia huko chumbani. Baba Samia, embu toka nje kidogo bwana. Mr. Saidi alitoka nje na Mrs. Saidi alimshika mwanae mkono kisha akamvuta na kuketi naye kwenye sofa. Niambie binti yangu, nini shida? Samia alibaki kumtizama tu mamake na kushindwa hata cha kuongea. Rahma alipatiwa mikataba yote ambayo ilisainiwa na wajumbe wa bodi. Nadhani wote mmesoma na kusaini, na kusaini maana yake inamaanisha mmekubali sheria zilizopo ndani ya mkataba huu, si ndio? Hivyo kuanzia sasa hivi kampuni ya Royal itakuwa iko chini ya usimamizi wangu na msaidizi ambaye ni Dr. Shania Ayman pamoja na Joshua Livingstone. Na hapa natangaza rasmi kufunga kikao. Nini? Aliuliza Farida. Naomba unisomee ajenda ya kikao cha leo, alimwambia mama yake, na yeye alisoma ajenda. Kufungua kikao, kupokea mikataba na ajenda ya mwisho ni kufunga kikao. Kama kuna mtu ana shida yote ile na mimi, anaweza kabisa kwenda kwa sekretari wangu aweke appointment kisha nitapanga muda. Rahma aliinuka na kuondoka huku watu wakianza kunungunika. Yaani huyu mtoto wa 96 tu ndo ambaye anakuja kutupeleka peleka tu hapa. Kwa kweli lazima tu afahamu kwamba hata sisi tuna haki ndani ya kampuni ya Royal. Babake hakuwahi kabisa kuwa hivi yani. Farida alizungumza hayo naye Bwana Ndambwe aliinuka na kuwataka wanyamaze. Tunahitajika kumjadili huyu binti. Itakuwa ninyi mna muda mrefu kukaa hapa, mimi muda wangu aisee umeisha. Samahani tu, mnaweza mkaendelea tu na yenu. Aliinuka mwanaume mmoja wa makamo tu ya Ayman Suleiman, naye alikuwa ni rafiki mkubwa Bwana Ayman katika upande wa biashara. Jina lake alikuwa anaitwa Heradi. Hata hivyo unaisa kidogo tu katika kampuni, unaweza kaenda tu, alizungumza Bwana Ndambwe, na Herodi aliondoka akiwa na tabasamu tu. Kwanza nataka kujua watu wangapi ambao wako pamoja na mimi, aliuliza, na memba wote 85 sasa waliamua kujiunga kuwa pamoja na yeye. Kwanza hatuwezi kabisa kuongozwa na binti mdogo mwenye miaka 26 tu. Kampuni ya Royalty ina miaka takriban 20. Huyu binti na Royalty wamepishana naye miaka 6 tu. Hatuwezi kabisa kuongozwa na binti mdogo ikiwa kwamba wazee kama Bwana Peter pale wapo. Alianza kuwajaza maneno wale wapenda sifa wote akiwa anawasifia kabisa ya kwamba wanapaswa kabisa wao kuwa ndio viongozi wa nafasi ya juu juu kabisa. Ndani ya chumba cha ofisi ya Rahma, Herald aligonga na kuingia. Vipi, nahitaji kuomba ruhusa tu kwa sekretari wako? Hapana, karibu, alijibu Rahma na kuketi, kwani alikuwa amesimama tu na kutizama nje kupitia dirisha lake. Herald naye aliketi. Umeanza vizuri, japo umeanza kwa kasi sana. Ila siku zote unapokuwa ni mgeni tu unapaswa kutulia tu na kutizama kitu gani kwamba wenyeji wako wanakifanya, na baada ya hapo sasa ndo utaweza. Nashukuru, ila sihitaji ushauri wako. Una tabia kama za baba yako. Alijibu Herald na kusimama. Unajua nimekuamini na ndio maana nimeweza kusaini mkataba, ila kuna peji moja katikati hivi memisi. Peji namba 9 kati ya peji 11 haipo. Mwanzo mzuri. Heradi aliondoka na hapo alikuwa ameingia Joshua akiwa na hiyo peji nambari 9 ambayo masharti yake sasa yalikuwa ni magumu na kuwafanya wapingamizi wa kampuni ile washindwe kabisa kufanya lolote lile. Huyo mzee aliyetoka hapa ni nani? Aliuliza Rahma.
Huyo alikuwa ni msiri mkubwa sana ndani ya biashara ya yeye pamoja na baba yako. Tena atakusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Mambo tu yamekuwa ni mengi hadi nimesahau kabisa kukutambulisha kwake. Peji namba 9 hii hapa sasa. Cha kufanya wewe ni kufumua tu mkataba wote na kuchomeka peji nambari 9 tu kisha kurudishia. Dr. Shania aliingia ndani akiwa ametoka msalani. I say, ulinipa pressure kweli kabisa tulivyokuwa tuko pale ndani, nilihisi kabisa kwamba watagundua kama peji moja hivi imemiss. Usijali, kila kitu kimeenda vizuri. Alizungumza Rahma na ghafla tu alihisi kabisa kichwa chake kilikuwa kizito sana. Nini shida? Nimeona kama giza ghafla tu hapa, alijibu Rahma. Umekunywa chai kweli wewe huko ulikotoka? Aliuliza Dr. Shania na kumtaka Joshua aende kumletea chai. Alipoondoka tu Dr. Shania akamuuliza bintiye, mimba ya nani? Mimba gani tena? Aliuliza Rahma. Unajua kwamba huwezi kunidanganya mimi, mimba ya nani, mchafu au Fredi? Na mchafu amefikaje hapa? Akauliza Rahma. Siku ya harusi niliona kila kitu, alijibu Dr. Shania, na Rahma alibaki kimya tu akiwa anamtizama. Ya nani? Akauliza tena. Oh, mchafu, alijibu na kumtizama mama yake. Rahma, mume wako akigundua itakuwaje? Unajua tayari kwamba umeshamwekea donda kubwa sana ambavyo limsaliti tu. Vipi sasa kama utambebea mpaka mimba ya mwanaume mwingine tu? Kwa ushauri wangu, hiyo mimba toa. Rahma alibaki kumtizama mama yake tu. Unamaanisha kwamba hutaki kuitoa? Akauliza Dr. Shania. Hivi Rahma, una akili? Mama tafadhali kabisa, nimechoka eti. Jaribu hata kunionea huruma tu namna mambo yalivyopandana tu katika maisha yangu tu. Nimemsaliti Fredi siku ya ndoa yetu, sijakaa vizuri tu, baba amefariki. Naona pambana zaidi ya watu 80 hapa ndani ya hii kampuni kuweza kuiweka sawa, hapo hapo nina mimba ya mwanaume mwingine, alafu wewe tena unaniambia kwamba nitoe? Mama. Aliita Rahma kwa uchungu mkubwa sana huku akiwa analia kabisa. Tafadhali nimechoka eti. Tena nimechoka zaidi tu kwa mambo ambayo anayoyafanya mchafu kila mara tu, ya yupo tu lingoni akipambana tu. Juzi nusu la uwawe. Yaani mpaka nawaza kabisa mtoto wangu mimi atamkuta babake akiwa yuko hai au nitamuonyesha tu picha za babake tu akiwa amekufa. Samani. Aliomba radhi Dr. Shania na kumfuata binti yake kisha kumkumbatia. Samani Alimpiga piga mgongoni na Rahma alitoa tu mlio ishara ya kwamba anamuumiza hivi. Uko salama? Akauliza Dr. Shania na kumgeuza binti yake ambaye alikuwa analia tu na kujibu kwamba hapana. Napigwa kila siku mimi, napigwa kama punda tu bila sababu yoyote mama. Alijieleza Rahma ambaye aliamua kuwa mwazi tu kama mama yake. Dr. Shania alivuta blouse ya mwanae kutoka kwenye suruali aliyokuwa ameivaa na kuipandisha juu, akamkagua mgongoni. Mgongo ulikuwa na alama nyekundu kila mahali, tena alama za kutisha kweli kweli. Joshua alijikuta kidondosha kikombe tu cha chai alichokuwa amekileta na kusogea mbele kumtizama Rahma ambaye bado machozi hayakuwa yamekauka. Kwa maendeleo yanayoruhusia, tunaweza kusema kwamba siku yote ile kuanzia leo ana uwezo kabisa wa kuamka kabisa. Sasa imebaki kutembea tu. Dokta alikuwa anampatia maelezo mchafu aliyefika mahali ambapo alikuwa amemweka kwa siri sana Rusia, kwani watu wengi walijua kabisa kwamba Rusia amekwisha fariki dunia. Mchafu alimtizama Rusia na alikumbuka namna ambavyo alikuwa akimsaliti na Fredi, na siku moja alipokwenda klabu bila ruksa ya Fredi, basi Fredi aliamua kumpiga tu, kwani starehe za Fredi ilikuwa ni kupiga tu watu ambao hawana uwezo wa kuweza kumrudishia. Kumbukumbu yake ilikatikia hapo na kumtizama Rusia. Uamke sasa, kwa sababu hii hapa ni ahadi ambayo nilikuwa nimewekea wazazi wako kabla ya vifo vyao tu, ya kwamba nitakulinda, na nilifanya hivyo mpaka sasa nafanya hivyo, ukiachilia mbali kwamba ulinisaliti. Mchafu aliinuka na kuondoka taratibu kabisa, kwani pia hali yake haikuwa imetengamaa. Rusia alidondosha machozi, kwani sasa alikuwa akisikia kila kilichokuwa kinaongelewa ndani ya chumba kile alichokuwa amelazwa. Mtaenda kuishi Marekani na Amra. Mtoto huyo hapa hatakiwi kabisa kufahamu wewe kama mama yake. Kumbuka kwamba una miaka 19 tu. Mtoto wako atakufahamu kama mama mdogo na atamfahamu Samia kama ndo mama yake mzazi, kwa sababu tu umekataa kuitoa hiyo mimba. Sasa sitaki kabisa huyo Harfa ajue chochote kabisa juu ya huyo mtoto. Hiyo ilikuwa ni kauli ya mwisho kabisa Mr. Saidi kwa upande wa Amra. Samia, utaenda Marekani na mdogo wako huko, tayari yupo mwanamke mmoja hivi kwa ajili ya kuweza kuwahudumia ninyi wote wawili. Na baada ya mwaka mmoja wewe na Amra wote mtaenda shuleni kujiendeleza tu na masomo, mkimaliza ndo mtarudi hapa nchini. Nimekubali kufanya yote hayo. Ila nahitaji na wewe Utimize ahadi yako ya kuweza kunitafutia dokta mzuri kabisa wa kunifanyia mi plastic surgery kwa mara nyingine tena, niwe na muonekano mzuri kumzidi Rahma. Nimekuahidi. Basi bwana, mpaka kufikia hapo sina la ziada ndani ya sehemu ya 4. Kilichoendelea usikose kuungana nami katika sehemu ya 5 ya simulizi nzuri iitwayo Mr Bodyguard, tukiwa mwisho wa Mr Bodyguard na Raima nini. Inaonekana kwamba Raima toka ameingia kwenye ndoa yake hajawahi kutoa mzigo kwa bwana Fredi. Na ndio maana anaweka kabisa kwamba ile mimba ambayo anayo ni ya bwana mchafu. Bwana, mambo yatakuwaje kuhusiana upande wa Amra? Pia naye amebeba mimba ya Harfan, lakini anaambiwa kwamba Harifu mwenyewe hataki kujua kuhusiana na hiyo mimba. Mambo yalikuwaje? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi Mr Bodyguard. Tukutane huko.